That leakage before the explosion.
Kwingineko, shirika la kutetea haki za binadamu la KHRC limeeleza wasiwasi kufuatia mpango wa kuzipa familia zilizoathiriwa na mkasa wa mafuriko wa Mai Mahiu sehemu mbadala ya kuishi, huku likitoa wito wa kuwapo kwa uwazi katika shughuli hiyo. Shirika hilo aidha limeshtumu serikali kwa kuzilazimisha familia hizo kuondoka kwenye kambi mbalimbali za muda na kuhamia kwenye nyumba za kukodi bila kuwapa suluhu ya kudumu. Naibu mkurugenzi wa shirika hilo Cornelius Oduor anasema huenda serikali ikasababisha madhara mengine kwa familia hizo, akisema pesa walizopewa waathiriwa hao ni za kulipa kodi ya nyumba kwa miezi mitatu pekee. Oduor anasema yapo malalamishi mengi kwamba orodha ya waathiriwa hao ilihitalifiwa, hivyo hukosa kuwalenga wanaopaswa kupata msaada huo.
A number of them have been told to leave the camps to go and rent facilities for a period of 3 months, with the hope that ultimately they will be resettled. But as you could get from most of the victims is that there's a lot of uncertainty and lack of clarity, because once they have left the camp, there's no clear information framework on what actually is happening, and now they feel that they have been left with their elements, not knowing what to do.
Sasa kutoka siku hiyo hakuna kitu tumepata. Ng'ombe zilienda, mbuzi, kuku, mpaka nyumba moja imeenda, ingine moja yenye imebaki iko na crack. Na kutoka siku hiyo hakuna kitu chenye tumepata kwa serikali. Sasa ile sisi tuliuliza, tuliambiwa sisi hatukuguzwa sana. Hizo ndio sasa ripoti yenye nilipewa na mzee wa nyumba kumi. Sasa tukaambiwa tungojee mpaka nini interview ifanywe, wajue kama watatujengea. Sasa sijui kutoka hapo venye ilienda.
Sasa hiyo 300 million watu tulikuwa tunangoja kwamba tukitoka pale mtu atakuwa amepelekwa kwake. Sasa my concern is, our concern is, baada hiyo muda imekodeshwa, mtu amekodolewa miezi 3, ikiisha tutafanya nini? Kwa maana tuseme information is power. Wakati tunapelekwa nje,